1981 waa waqti aad u dheer. Dadka naafada way tabaalaysan yihiin, waa dad u baahan maaragtay inay maaragtay la daryeelo, waa dad u baahan maaragtay inay maaragtay xagga dhaqdhaqaaq ahaan, dhaqaale ahaan la daryeelo. Soomaalidana waxay dhahdaa baadida cabataa bahal laga ridaa. Naafa iyada haddaa aamusto wax bahal ka ridi ma laha. Annaga haddaan nahay qaas ahaan dadka maaragtay xildhibaaniinta ee baarlamaanka joogo, waxaan har iyo jeer aan ku talagalnaa sidii loo dabooli lahaa baahida dadka naafada ah. Waa ogtihiin dadka annaga, dowladahanaga dadka naafada ma daryeelaan sida qaas ah. Run waa inaan isku sheegno, maxaa yeelay aniga Xuseen waan isku daynay dowladda inaan dadka naafada aan wax uga qabanno, laakiin waxaa moodaa waxaa musiibo darre ah mise waxaa nasiib darre ah dowlad adig walaalkaa ah mise adeerkaa ah mise muslim oo adig kaa dhashay inuu daryeeli waayo baahida dadka naafada ah. Waa shay musiibo darre ah. Nin meel kale ka imaaday oo walaalaha annaga kale ee diinta ah yaa intay ka soo safreen Nairobi, yaa nin walaalka ah oo kaa iskula joogo naafada yaa daryeelaya. Soo nasiib darre maaha? Waa nasiib darre aad aad u weyn. Wax loo dulqaadan karana maaha, mana yeelino. Hadda ka bacdina county government kasta oo soo gasho waa inay MOU aan la qoranno. Hadday naafo ay daryeelinin, waxaan leenahay bulshada dowladda ayna soo dooranay, waan kuweena ku qasban tahay. Midda kale, waxaa yaallaa waxyaalo badan baa jirta. Anaga ogtihiin shaqadaanada waa sharci la hagaajiyo, dhaqaale gacan kuma hayno. Waa sharci la hagaajiyo, waa xaq in loo dagaalo. Sharci waxaa yaallaa baarlamaanka oo ku la dhaho Garissa County Disability Bill oo aniga aan keenay oo ninka walaalkay ugu garab istaagay. Biilka asaga first reading buu maray. Waa biil maaragtay daryeeli doono baahida dadka naafada ah. Dowlad kastoo soo gasho oo maaragtay joogto waxay ku qasban tahay biilka asaga maaragtay mise qaynuunka asaga ee baarlamaanka aan dhignay inay meelmariso ku qasban tahay. Waa mid ayada ah. Midda kale waxay tahay waxaan dhaho awareness idaacadaha dadka naafada arrimahooda waa in idaacadaha laga tabiyo mar kasta sifa loo ogaado baahida halkan marka ah. Baahida ma aha maalintuu Haaruun keli imaado inay baahida jirto ma aha. Baahida waa baahi ka kooban 24 hours, waa baahi ka kooban. Waxaan u sheegaynaa madaxda laga soo doortay magaalada Garissa, kutoka governor iyo maaragtay inta laga soo doortay ee qusayso oo intanba kuraha ay siiyeen, maxaa intanba kuray qabaan, kibaanana way qabaan, sida ugu dhaqsi badan inay si degdeg ah baahi ay ku jirto iskuulka special needs oo si dhaqsi ay u soo gaaraan meeshan ayaga yaan ka codsanaynaa.
Waxaan dhahay maanta horta alxamdulilah ilaa maanta iskale waan isu imaanay. Sababtaan iskugu imaanay waan wada garanayna, haddayna waan sheegay. Waxaan iskugu imaanay iskuulkeennan oo carruurta curyaamaha mise carruurta maaragtay Ilaahay uu meel taray meelay doonto baa noqotee ayaa meeshan lagu xanaaneeya. Meeshan waa xarun dowlad waay. Goortii la bilaabayna ma dhoweyn, 81 ani secondary baan bilaabaan umalayni. Macnaha meeshan haddaa fiiriso waktiga la bilaabay ee xaaladeeda maanta siday tahay ma ayna anfici wax loo baahan yahay miya? Away mas-uuliyiintii, aw dadkii maaragtay dalka wax u qaban lahaa intay jiraan? Waa inaan isweydiina soo maa? Nin oo socdo ordi imaan oo kuura rabo wax buu shisheegi uu iska tegi. Kuuradii waan siin haynaa, war iskuulka hayna maxaad u qabatay mala dhihi ma dhahno sooma chairman, adi chairmanaa ka tahay iskuulaha dhan waan ogi, laakiin waxaa la rabaa markaan kuura siinayno hebel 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 inaan la xisaabtanoo dhahno maxaad noo qabato aad dadweyne u qabatay, oo weliba xagga tacliinta horumarka iyo arrimahaas ay ka mid yihiin. Marka sababta maanta iskugu imaanay waa midda waad maqasheen, laba magac baan sheegnay. Waxaa jira council oo waxay ku shaqaleeyihin, shaqadooda waxaa waaye curyaamay ku shaqaleeyihiin. Alxamdulilah way nala fadhiyaan, way joogaan. Weliba ninka u weyn oo madaxda ka ah waa nin Soomaali ah waay, waa nin Muslim ah, wuuna hor fadhiyaa, dhow uu hadli doonaa. Waxaa kaloo alxamdulilah iyadana aan Ilaahay mahad ugu celinaynaa qolada la dhahaa NSSF. NSSF waa kuwa lacagaha duqooshinka iyo lacagaha noocaas adiga lacagaha oo dadka laga gooyo iyo dadka maamulaan weeyaane, security fund. Ayagii iyo waxaa iskaashadeen councilka. Marka waxay codsadeen amin, waxay dhaheen bal iskuulka maxaan u qaban karnaa? Sababta loo imaado horta maanta midaas waay, inaad ogaatiin waay, wixii la qabana way noo sheegi doonaan. Marka ani waxaan umaleen faahfaahin yar intaasaan ku daray. Waad mahadsantihiin, alxamdulilah. Qolooyinkan oo dhanna mahad baan u celinaynaa.
Before Nondo ni wakati nilikuwa nakubali hali ya ulemavu, kwa sababu mimi sijazaliwa ama sijapata ulemavu nikiwa mtoto. So nikakuja before, nikakuja tena nikiwa mkereketo ama advocacy ya walemavu, tukianzia institution nyingine inaitwa Nondo.
Na nimekuja hapa mara ya pili nikiwa sasa nafanyia kazi serikali kuu, National Council for Persons with Disability. Nataka niwakumbushe kitu moja kidogo sana. Mara yangu ya kwanza kukuja hapa sikuwa nawakilisha any organization. Ilikuwa kwa ile hali ya kukubali maisha ya ulemavu. Lakini wakati idea ya Nondo ama fikra ilikuwa ikianza, tukakuja na gari, mimi na rafiki yangu huyu Mr. Borle ambaye ni babangu kwa maisha ya ulemavu, tukasimama hapa nje. Alafu headmaster akanitoa nje. Nikaingia hii dormitory. Nikaona watoto wakilala ndani ya choo juu ya simiti bila mattress. Na simiti ikavunjika vunjika. Hiyo siku unajua wanasema wanaume hawalii, eh? Na ni kweli hatuliangi, tunaona ni hiyo ni mambo ya wamama. Lakini macho yangu ikakuwa wet. Hawa watoto ni watoto baraka ya Mungu, lakini wanalala juu ya simiti. Alafu tukakuja hapa nyuma kwa hii pale ya dormitory hii hapa nyuma, tukashangaa. Hapa ndio tukachukua ahadi that ile kitu kidogo tunaweza fanya kuinua maisha ya hawa watoto lazima tufanye. Ikatupatia nguvu, ikatupatia courage ya kuenda. Hatukuwa tunajua tutapata usaidizi aina gani. After 3 years tukawaleta kwa management ya hii shule, kupitia management ya hii shule na principal, watu wakisaidia kidogo. Vitu tatu muhimu. Vitu moja ni surgery. Tuliona mtoto hii mguu yake ime contracture hivi, hawezi hata kalia juu ya wheelchair. Tuliona mtoto mguu yake hii badala ya kusimama hivi ilikuwa hivi. Sijui headmaster Leila na Omar wakiwa hapa. Lakini what encouraged me most, sasa tulipata wahisani kuwasaidia hawa watu. Hiyo msichana alipata wheelchair yake ya kwanza, na mara ya pili wakati nilikuja, alikuja akanihug, na sijajua yeye ni nani, mwalimu ndio akanieleza. Hiyo ikanifanya kama mtu kitu kidogo wewe unafanya anatambua hivyo, ufanye zaidi. Tukasema now we have to do our very best. So tukarekebisha kitu kidogo kidogo. Unaona hii tuliweka greenhouse for them through a donor hapa, wakamea ma fruits, ma greens, ma everything. Lakini kwa sababu sisi ni watu wadogo, sustainability hakuna na shule hakuwa na management, after like 3-4 harvest ikadate. Hizi tram ambayo unaona imekulika sana, kwa hiyo budget kidogo tukamwambia management wajiwekee, wakajaribu, wakatumika, ikavunjika. Tukaweka kitanda hii dormitory yote na mattress na mapillows na mamattress mpaka saa hii ile kidogo imebaki hapa ndani, nafikiri ni hiyo. Lakini kupitia usaidizi hiyo tulijua kitu mingi sana, na vile chairman ya Abdi Bile alisema kuendelea for sustainability of this organization, NSSF kupitia na sisi pia kama council kusaidia, lazima tuangalie nani sisi tunapatia kazi ya kufanya majenzi ama nini, so that hii kitu hata udumu. It is almost 8 years now, even though time can really beat it. 8 years mimi nafikiri ni muda kidogo ya hii kitu ku run down. So the management of the school plus the local leadership tunataka wachukue hatua so that tukileta usaidizi, hiyo usaidizi ikuwe imedumu kiasi. Alafu kitu kingine nataka kuongeza hapa, hii shule najua inaitwa shule ya watoto wajinga, that is what the community says. Na hapa karibu yetu iko madarasa hapa nyuma, na Uislamu inatueleza leteni hali ya yule yule ako weak closer, wekeni hapa kwa kifua. Lakini hapa tunajua kuna watoto walemavu na hatujawahi sikia sheikhs wakiongea juu ya mambo ya ulemavu. Wakati mmoja tuliwafanyia baraza hapa Nomads Hotel, tukauliza swali moja masheikhs, nani amewahi leta khutba Friday sermon kuongea juu ya mambo ya ulemavu? Out of about 30 sheikhs hakuna moja. Na hapa ulemavu watu wanaona ni bad omen, ni curse, ni laala. Lakini sheikh kama angeongea juu yake, atueleze ashabas ambayo wamefanya kazi mingi kwa uendelezaji ya Uislamu, Atueleze sura kama ama vile Mtume alimwambiwa usiengelee huko kwa mtu mlemavu, huyu ndio anasikia mambo yako. Watu wangebadilisha fikra zao, lakini hakuna. Lakini baadaye tukasema tutaendelea na hawa. Sasa yangu leo ni fupi sana. Mimi nitaendelea kukuja hapa na nimeleta watu wengi hapa, sio wa leo peke yake, NSSF na chairman yangu na others. Mheshimiwa Duale pia nimewahi leta hapa, unakumbuka? Tukamwambia hii kazi ni kazi yenu, CDF, jengeni kitu hapa. Governor huyu wakati wa kwanza nilikuja naye hapa Garissa, manifesto yake sita akuweka ulemavu. Picha ya hiyo manifesto page ya kwanza ni picha yake na mimi, lakini kwa bahati mbaya wakati hakuwa governor. Lakini leo nashangaa hiyo rafiki yangu serikali yake hakuna hapa, hakuna hapa serikali. Mheshimiwa, tumeongea, serikali yake hakuna hapa. Why? And we have invited them. Na devolved function ya education ni early childhood. Hii ingekuwa kazi yao hapa, ndio tungemwambia tunapata na namna gani, na kama serikali kuu pia tunapata na namna gani. Hata nyinyi idinkini eega dadku waxay idin taraayaan. Ani siyaasa muhiimaade, ani reer Mandera aan yihi, reer Gaarisni maaha, laakiin wax qalad haddaan aragno waa inaan ka hadalno wey, inaan ka aamusno maaha, runtaa fiicane. Marka taas darteed waa inaan taas saas ku ogaano wey. Alafu NSSF was introduced to me by my chairman, the CEO. Alafu tukaongea, tukiwa tunaongea nikakumbusha yeye kwa sababu walikuwa wanafanya kazi mzuri huko Western Kenya, Rift Valley na Kenya zingine. Nikakumbusha CEO kwa hiyo mkutano, iko shule ambayo inaitwa Garissa Mental Handicap, like ambayo watu wanasaidia kidogo kidogo, hakuna miradi kubwa inaendelea. Sijafikiria the CEO then amemark hapo, baadaye wakatuandikia wakasema hiyo shule tutasupport. Ndio sasa the top management wao wako hapa. I think you are in that meeting, director. You are in that meeting. So tutajaribu intin tabartahay waxaan keeni kara iyo dadkana caawin karaan. Runtan waan ka hadli doonaa. I agree with what Mheshimiwa said. Naafnimada maaha qof xubnihiis wax ka maqan yihiin. Waan isla ognahay taas. Mar saa darteed wax kastaba oo kartadaay oo idiin qaban karan waa yeele, laakiin wax sahlan maaha. It's not easy, but we'll do our very best. Mandera, I agree. Mheshimiwa said, and I also said one time here, hapa Garissa sijawahi ona mlemavu anabekwa street. Sijawahi ona. Hiyo miaka 10 nilikuwa kwa hii sector very actively with their leadership na also the grassroots movement. Sijawahi ona. Lakini walisema iko mmoja alikuja kuomba, wakashika yeye, wakagundua ametoka Mandera. Yeye jamaa alikuja akaona hapa iko pesa na hakuna watu naomba, akaweka mkeka yake hapo. Lakini nasikia mlifurusha yeye ukarudisha nyumbani. So hapa dadka horumarka dadka naafnimada daar runta la sheegay Gaarisa horta. Anaka moogtahay badana we see what we lack. We don't see value what we have. Lakini waxaa way dadka fiiri waxaan camal keenayaan. We borrow those ones, but the DPOs are bringing these ones out of their own networks, their own initiatives, and these are things that we will going to encourage. Ano ka baxay lastly, because program kuna wuu dheeraaday, waxyaala qaar baa meesha lagu codsaday. Waxa one of them, Mheshimiwa ulisema registration and tax exemption. Currently board yetu ili prioritize mambo ya registration ikiwa kitu kwanza. Alafu mambo ya tax exemption tumeamua starting next week inaenda kwa macounties. Tunaanza na Nairobi, tunaenda Mombasa, tunaenda Kisumu, alafu tunakuja hapa. Alafu hapa na Garissa pia literally is not yet being formalized, ni kama regional headquarter ya Northern Kenya. Tuko na maclusters. Cluster zote ni headquarter ni the former provisional headquarters. So Garissa pia tumechukua. In your last 2 months ago tulikuja ku have meeting with all the DSOs from this area hapa, na tutaendelea kwa kufanya kazi na serikali kuu ya hapa through their county directors and government offices. Na leo pia nataka ku announce, jana pia the national government tumepata ofisi hapa kwa children office. Tumeona hiyo ofisi hakuna wheelchair inaingia.
Mimi nilikuja hapa ofisi yetu nimeshinda kuingia, na sisi ndio tunasema tubomoe manyumba, lakini uzuri tukafanya mambo. Sasa tumepata executive office huko pale ya children's office. Hii kidogo yetu pia tutaendelea naye. So kwa hayo mengi mengi yote, nataka kumalizia na kitu kidogo tunafanya, tukifanya bila kutafuta sifa, bila kutafuta jina, bila kutafuta being praised, lakini ufanye kutoka roho yako. Na vile Waswahili wanasema, tenda wema, wema yako ndogo muende, utalala pazuri. Hii shule historia yangu ni hiyo Omar na hiyo msichana Leila. The hug that young girl gave me. And hiyo Omar pia nasikia yako hapa, baada ya mguu yake imefanywa hivi, kwa sababu baba yake anajua hii jamaa hawezi chungua mbuzi, akatupa hii hapa. Wakati surgery ilifanywa mguu ikakuwa correct, usiku aliingia hapa akaiba kijana bana, akaenda naye achunge mbuzi ya na akarudishwa. So kwa hiyo mengi yote nataka kushukuru reer Garissa dee waa idinka mid yahay. Waxay tabartan waa samayn doonaa meesha madow shaqadoodana, yacni shaqa dheeldheel maaha.